Kuna taarifa nimezipata kwa kaka.
Taarifa gani?
Nimezungumza naye, anadai kwamba wewe unataka kupindua utawala huu ili umiliki wewe utawala. Kitu ambacho hata mimi binafsi nimeshangazwa na maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Kwa nini?
Mimi nadhani kwamba kaka hakunielewa. Kwanza mimi sina kabisa huo mpango. Yaani sina kabisa. Labda mimi nilichomwambia, unajua fika kwamba kaka anaumwa. Na wakati kaka alipokuwa anaumwa, alipoanza kuzidiwa, nilikwenda nikamuomba, kaka, wewe unaumwa, na kama unaumwa na wewe ndo mtawala wetu. Sasa kabla hujafa ni vizuri basi ukaukabidhi huu utawala kwangu, iwe niwe mtawala wa himaya hii, kwa sababu endapo utakufa kabla hujakabidhi, inawezekana watu wengine wakaja wakachukua hii himaya. Kwa hiyo sasa sisi tutakuwa tumepoteza himaya. Huo ndio ulikuwa ushauri kwangu, labda hakunielewa tu.
Omba, unafahamu kabisa kuwa kaka ana mwanae ambaye anampenda sana na anaweza hata kumiliki hii tawala. Kwa nini uwe na mawazo ambayo wewe unataka kumiliki tawala ikiwa mwanae yupo? Hiyo ndio shaka yangu kiukweli kabisa. Yaani karatasi nyeupe, maandishi meusi kabisa.
Ndugu yangu, yaani sisi tutawaliwe na huyu Tahira? Ah, bwana wewe, hivi wanahimaya wa eneo hili waje waambiwe kwamba wanatawaliwa na huyu Tahira, hivi wote tuelewaje? Hapana. Hebu jaribu kupafikiria hapo. Huyu ni Tahira, hawezi kuwaongoza watu bwana.
Sasa nisikize kwa makini sana. Kiukweli nimekuwa na mashaka sana juu yako kabisa kabisa, yaani kweupe nisikufiche kitu. Karatasi nyeupe, maandishi meusi. Kwa maamuzi ambayo unataka kuchukua wewe binafsi, hata mimi nimekuwa na mashaka juu yako. Sasa basi, kama unataka kufanya jambo ambalo litaathiri hii himaya, acha, acha kabisa.
Bado na wamefikia hatua hiyo, si ndio?
Miao.
De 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 de. De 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 de. De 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 nakulela e. Dede anyoke andikumuto dede. Kuteka iyambamba dede. Iyambamba iyandakela dede. Auja atangadikae. Unamudie mudie au kile. Unamudie mudie au kile.
De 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 nakulela e. De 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 nakulela e. De de anyoke andikumuto kuteka lyambamba lyambamba lyandakela auja tangadika e. De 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 nakulela e. De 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 de.
Bado.
Naam.
Aisee, umetususa. Eh? Vipi kwema lakini?
Huku nashukuru Mungu wazima, sijui kwa upande wenu.
Bwana sisi huku kama ulivyosikia tuko wazima na tunaendelea vizuri.
Sawa sawa. Na hata hivyo nikiangalia himaya inazidi kuwa katika ubora zaidi.
Kwa ujumla tunajitahidi na kaka. Tunaendelea vizuri.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Ila samahani kidogo.
Ndio.
Kuna swala kidogo nataka kidogo nikuulize.
Ndio.
Unajua nimezungumza na kakaangu kama unavyojua. Lakini kuna mazungumzo ambayo akiniambia mimi kikweli sikuelewa kabisa alikuwa na maana gani. Akiwa anasema Ngomba ametangaza vita. Yaani anatangaza vita.
Hivi mdogo wangu, bado tu hujaamua kuchukua maamuzi magumu? Eh? Umelizika na nini wewe? Mpaka sasa hivi bado upo hapa. Hebu changamka, acha kuzubazubaa wewe. Nenda kwa mtawala kule.
Lakini dada,
Sasa nikifikiria, nikitafakari hii maana sijaelewa alikuwa na maana gani hasa mpaka azungumze kwamba Ngomba ameweka vita ndani yake.
Aisee. Kifupi ni kwamba alichokuambia kakako ni sawa kabisa. Ngomba ameleta changamoto sana katika himaya hii. Sana. Yaani ni moja kwa moja kwamba yeye ni msaliti. Sasa mimi kwanza ujio wako nimefurahi kwa sababu moja kwamba
haraka haraka haina baraka.
Kwa hiyo haraka haraka haina baraka. Hizo baraka unazipata hapa. Changamka, kazifate huko huko baraka.
Dada, hebu acha kupiga mayowe. Watu watakuja kutusikilia na majirani watakuja kutusikiliza.
Wasikie, kwani kuna cha ajabu ninachokiona hapa? Wewe mtawala ameshakubali kwamba huo mzigo ni wa kwake. Sasa kwa nini mpaka leo ufosi basi hata kwa kulazimisha? Mdogo wangu, nenda. Eh? Kakae pale tukabanane kwa mtawala. Sasa kwa taarifa yako, yule rafiki yangu Bi Kizoda yule,
huyu anayeendelea kusumbua kwamba apate nafasi hii ni mama tofauti na nyinyi, si ndio?
Ndio.
Sasa navuta picha, wewe ndio mmezaliwa mama mmoja na huyu kiongozi wetu tuliye naye. Sasa manake sina uhakika wa kutosha, inawezekana nafasi akiipata yule, sina uhakika kama nyinyi mtakuwa na mali pa kuongelea.
Sawa sawa.
Ndivyo hivyo?
Sawa sawa.
Kae vizuri na kaka kumliangalie.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Asante.
Asante baba.
Haya, basi vizuri. Asante.
Pale ameshapata kazi ya upishi. Sasa wewe bunga bunga hapa hapa.
Dada, acha kupiga mayowe muda wote. Nimekuelewa dada yangu. Ngoja niende nikaongee na mtawala ili swala kwangu mara moja tu na anaweza kanisikiliza. Ngoja niende zangu.
Nitaenda, nitaenda, nitaenda. Kaga hivyo hivyo. Ovyo.
De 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 de. De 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 de.
Mwanangu, vipi kuhusu ile mipango yetu inaendeleaje kwa sasa? Maana naona bado pako kimya sana.
Kuhusu mipango baba, tunajitahidi na inaendelea vizuri. Lakini mimi na Omomo bado tunahangaika, hatujui ni mti gani na mti gani ambao tutachanganya ili tupate sumu. Na Bikorimo hajatufundisha kutengeneza sumu dhidi ya dawa ya kutibu.
Mwanangu, unajua hii mipango ninayoifanya mimi hii itakuwa ni faida kwako wewe hapo baadaye. Hebu fikiria eh? Mimi na Ngomba tunapigania hili jambo ili maisha yatakapokuwa mazuri. Mwanangu, upendi maisha mazuri wewe? Si unapenda maisha mazuri eh? Hivi kwa mfano kama Ngomba ndio amechukua utawala hapa, hali ya kwamba yeye hana mtoto wa kiume, Na wala hana mtu yoyote anayemtegemea zaidi ya kwangu mimi. Huoni wewe utaishi katika maisha ya kifahari? Na kuomba mwanangu, chonde chonde, jitahidini na mwenzio Omomo ili mweze kulifanikisha hili jambo, ili maisha yetu sisi baadaye yawe mazuri. Sawa mwanangu eh?
Sawa baba. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.